Bahati ameendelea kuwashangaza wengi na picha ambazo amekuwa akizishare hivi karibuni. Picha ya hivi karibuni ni picha ambayo imewashtua wengi, ambayo amemuomba msamaha baby mama wake, Mama Mueni. Alishare hiyo picha ambayo inamuonyesha Mama Mueni pamoja na Mueni na kuambatanisha na hii caption ambayo inasema, "As I continue with my Bahati Gratitude Week, I will be selfish if I don't thank God for these two, Mama Mueni and Mueni Bahati. I clearly don't know how to put this or where to start, but if I can share with my followers a story is that your birth was one of the happiest moments, but yet tough one for me. Why? I was at my peak as a gospel artist then, just after being awarded as the Male Artist of the Year Groove Awards and Afrima's Best Gospel Act in Africa. Then I was surrounded by so much heavy judgment as now you all understand. I ended up being a hypocrite, ending up not being proud of my blood. I hope I'm not opening up so much, but I think this is another opportunity to ask for forgiveness from my mom and my daughter. Keep you as a secret and away from the public for almost 2 years. It's never that I wished for, but because of what I lived for, gospel music, which should have not been the case. It's not godly to be a pretender. My daughter, thank you for coming into my world and giving me the title of father. And to you, Mama Mueni Yvette, thank you for choosing a peace above violence and creating a conducive environment as we both raise this beautiful Princess Mueni Bahati. You have shown and proved that co-parenting is possible. Your relationship with my wife Diana and positivity that both of you portray is not only an inspiration to my families out there, but also to me. My prayer is that may God keep you and bless you as you both continue blessing our daughter with great motherly love. Pia niliona kwa blogs umepata mtu handsome. Please, I will be honored to be invited to your wedding. May God bless your life journey and all you do in Jesus name. Amen. Sasa huo ni ujumbe wake Bahati kwa Mama Mueni ambao kwa kweli amekuwa akishare ujumbe ambazo zinagusa sana. Lakini kumbuka kwamba anaachia ngoma siku ya leo, na basi umeona hapo ameomba msamaha kwa kuwaweka chini ya carpet ndani ya miaka 2, na basi ndio hivyo. Na leo anaachia ngoma mpya ambayo mimi kulingana na mimi nashuku ni wimbo ambao unaitwa Wewe ni Mungu, wimbo ambao uko kwenye album yake ya Love Like This. Jamani, kutokana na huu ujumbe wa Bahati unauchukuliaje? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati. Na pia wimbo huo utakapoachiwa siku ya leo, nitahakikisha kwamba niko hapa kwa ajili ya kukujuza yote ambayo yatakayokuwa yakijiri hapo baadaye. Mimi naitwa MJK, or you can call me Majoka MJK. Until the next video, bye bye.